Unawaona sajili ambazo zilizofanywa zikienda kureplaciwa namna moja ama nyingine na kuitengeneza Young Africans iliyokuwa bora yenye muhimili wa Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki. Lihali kuna mechi ulikuwa ukimkosa Aziz Ki na Khalid Aucho unasema mechi inaonekana kuwa ngumu kwa upande wa Young Africans.
Nikiri na niwapongeze sana viongozi wa Yanga kwa namna wanavyoirotate timu yetu. Leo timu yetu tunajivunia kuwa na wachezaji wenye viwango mbalimbali. Ni kweli tumepoteza wachezaji muhimu, ni kweli tumepoteza wachezaji ambao lazima tukiri wametusaidia misimu minne kwa mabingwa wa ligi kuu NBC hapa. Sio rahisi kumpata mchezaji kama Khalid Aucho, na sio rahisi tena kumpata mchezaji kama Stephane Aziz Ki Magician. Niliwahi kusema ukimwangalia Stephane Aziz Ki unaweza ukamwangalia kama na Messi wa Afrika. Lazima nikiri tumepoteza wachezaji muhimu sana. Inawezekana ikawa ni tatizo, ila niwaombe wana Yanga tuwe na imani, tuwe na subra. Wachezaji walioletwa huenda wakatupeleka pale pale tulipofanyaje, tulipotoka. Huenda wakatuvusha sehemu ambayo tulikwama msimu uliopita. Tuwe matumaini nao, usajili ni mzuri.
E bwana, nikinukuu miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzungumza Ahmed Ally, alisema kwamba anavutiwa sana na Khalid Aucho, the way anavyokuwa anacheza uwanjani. Kwenda kwake labda anasadikika kwamba huenda akajiunga na Singida Black Stars. Ni tetesi. Unadhani kujiunga kwake kwa Singida Black Stars huenda ukawa kama ni njia kwa kuzunguka kuelekea kwa unyama unyamani, lihali kama waliweza kufanikiwa kumpata Jonathan Sowah, sembuse huyu Khalid Aucho akimtaka
One of the best attacking midfield Khalid Aucho. Niliwahi kumpambania sana. Niliwahi kusema moja ya kauli ambayo wana Yanga watu waisahau.
kumpambania tena
Moja ambayo kauli ambayo wana Yanga iliwachukiza, iliwaumiza ni kumwambia Engineer Hersi kama itampendeza mrisi wa Khalid Aucho awe Deborah Fernandez Mavambo.
na ameshaondoka ta.
Engineer Hersi hakutaka kuwahakikishia Watanzania kwamba Dosa alichokisema ni sahihi, ila naamini kuna siku atakuja kuwahakikishia. Kule alipokwenda Deborah Fernandez, Simoni akikaa mwaka mzima bila kurudi Tanzania. Taarifa nilizopewa hizo. Kule alipokwenda Deborah Fernandez Mavambo hatokaa zaidi ya mwaka, atarudi Tanzania na atarudi mitaa ya pale tunapozungumzia.
Kwa hiyo mrithi sahihi wa Aucho ni Deborah Fernandez Mavambo.
Bado naamini kwa sababu kama ingetokea injinia amekwenda kumchukua Mavambo na namna baadhi ya watu walivyowataki yale maneno, hivi unadhani Dosa angekaa kwenye engo gani?
Kwamba ndio scout.
Ndio maana nikasema watu wa karibu kabisa wa kiongozi wamenihakikishia, wameniambia jamaa kaona kwanza aende alafu atarudi.
Kwa swala la kurudi ni atarudi.
Atarudi.
Ila tu watu wameogopa tu watamchukuliaje Dosa.
Ba hilo tu. Lakini atarudi na atakuja kuchukua namba yake.
Kwa Yanga mnamtamani Mavambo?
Mimi ndo namtamani.
So Yanga. Wewe ndo namtamani. Wewe Simba wewe Yanga.
Kwa katika viungo waliosajiliwa Yanga unaona bado hakuna mbadala wa Aucho.
Yupo Conte ni mchezaji mzuri sana. Tumemwona kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Simba ameonyesha kiwango kizuri sana. Bahati nzuri ligi yetu ya Tanzania mechi ni 2 mpaka 3. Ndio mchezaji anaonyesha kiwango chake kizuri ama kibaya. Kuna mechi na Azam, kuna mechi na Tabora, kuna mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tutakapokumwangalia kwenye mechi hizo tutamwambia Kante amedeserve kurisi mikoba ya Khalid Aucho. Lakini lazima tukiri Khalid Aucho kama itawapendeza Simba waendelee kupambana naye.
Wasajili mpaka sasa hivi zilipofikia, watu wanapanga namba 1 atakuwa fulani, namba 2 fulani. Yaani kabla mechi ya kuchezwa anakwambia namba 1 fulani, namba 2 fulani, namba 3 fulani mpaka namba 4. Kwako wewe unaiona nafasi gani anakaa namba 1 kwenye ligi? Simba, Yanga, Azam, Singida Black Star, Tabora.
Coastal Union. Sema hapo Dosa. Tuone utabiri wako.
Mcheza kwao hutunzwa.
Cheza kwao?
Hutunzwa.
Kwa unataka kusemaje?
Kuna nyakati hata Mashujaa aliwahi kuongoza ligi.
Ah, okay.
Siku za karibuni Coastal Union ataongoza ligi.
Siku za karibuni. Sisi tunazungumzia ile mpaka ile chuma inaisha ile mzunguko wa kwanza ile.
Tusubiri pre-season iishe.
Subiri.
Pre-season iishe.
Unaogopa kusema mapema?
Bwana Dosa, umeuona uzi wa Simba Sports Club ambao wanaokwenda kufanyia mazoezi katika kipindi cha pre-season?
Nimeuona na nimpongeze Jayrutty. Miongoni mwa uzi bora ambao wana Simba watatamba nao basi ni huu wa msimu huu. Na mimi niwaambie wana Simba, kama kuna zawadi wanaweza kuitoa basi watoe.
Miongoni
Uzi wao ni mzuri. Kwa hiyo nisiwazungumze sana watani zangu, ila itoshe tuseme nampongeza sana Jayrutty kwa kuwapa wana Simba kitu kizuri.
Wao wanasema ile ni jezi ya mazoezi tu. Imagine wao watavaa.
Ndio maana nikasema niwapongeze wana Simba kwa kupata vitu vizuri. Tunasubiri vitu vyetu.
Mnasubiri vitu vyenu.
Yeah.
Umeona sample ya jezi zenu zilivyokuwa zina mtandaoni huko.
Bado sijaziona.
Kaki kaki fulani.
Bado sijaziona.
Hujaona bado?
Lakini inshallah nitajitahidi kulitafuta hili.
Ikitokea mtu anakununulia jezi ya Jayrutty.
Utavaa.
Nitampelekea mke wangu, mke wangu ni shabiki wa Simba.
Utavaa.
Nitampelekea mke wangu, mke wangu ni shabiki wa Simba.
Ah, okay.
Nitapokea. Nitampelekea mke wangu, mke wangu ni shabiki wa Simba.
Nimalize tu nikakuuliza swali dogo tu. Endapo ikatokea ghafla kuna bosi mmoja anataka akununulie jezi ya Simba uvae na kibunda kidogo utapewa kwa ajili ya kusukuma sukuma tu maisha ya hapa na pale, uko tayari kuvaa jezi ya uzi wa Simba na kutamba nayo na kupiga picha nayo pia?
Ndugu zangu wanahabari, niwashukuru sana. Asante sana.
Mimi nimeuliza tu, mbona kama
Sasa mbona kama unakimbia hivi?
Asante sana.
unakimbia?
Asante sana.
Yaani ndo ametokea tu mara pap, hatuzungumzii kwa ubaya.
Jayrutty huyu hapa kakubless jezi.
Anakubless jezi afu na Dosa. Wewe mimi napenda unavyoongea, milioni 1 hii hapa itakusogeza tu.
Milioni 1.
Mvae Betway na Jayrutty.
Yaani mimi labda niseme hakuna Jayrutty, hakuna Mohamed Dewji, wala hakuna Azim Dewji anaweza akanilipa mimi kuhamia Simba.
Yaani wao
Simba nikongoja basi tuone taratibu. Simba wanatamani mimi ni shabiki wao. Lakini hakuna Jayrutty, hakuna Azim Dewji, wala hakuna Mohamed Dewji anaweza akaninunua mimi kwenda kuwashabikia Simba.
Wanayanga wenzako wanasikitika kukupoteza wewe, umeenda upande wa pili. Wewe unasema
Nimesema hivi, hao niliowataja si ndio watu wao wa pesa? Lakini hawawezi wakaweka mzigo. Wataweka mzigo gani mimi wakumshawishi kwenda kule?
milioni 38 mtu kaeka kwenye timu ashindwe kukulipa wewe.
Hao na uwezo huo.
Ah, Dosa.
Mimi sijasema Dosa uhamie.
Brother, mimi
Mimi nimesema nakupa milioni 1. Yaani huyo bosi anakupa milioni 1 wewe.
milioni 1 kuvaa jezi ya Simba.
Uvae jezi ya Simba tu na umpige naye picha basi.
Waambie wapande dau. Asante sana.
Mwambia pande nao. Wewe upo tayari?
Asante sana. Waambie wapande dau.
Ah. Shukrani sana Dosa.
Asante sana.
Milioni tu ndugu yangu.
Waambie wapande.